Unaitwa nani?
Anaitwa Jesus John Kasembe.
Jesus Reign.
Yeah.
Jesus ya Jesus.
Yeah, ya Jesus. Kwa usitaje sana sio tukapigwa shoti hapa, si unaelewa?
Tusije tukapigwa shoti.
Yeah.
Anaitwa Jesus Warini. Una miaka mingapi?
Ana miaka 26.
26. Aho, wewe uko single.
Yeah, of course.
Ni nini kinakupata uko single na wakati wewe yani unaonekana yani una mambo mengi umepoa?
Ni harakati tu za kimaisha, si unaelewa, katika mapenzi.
Au ulikuwa unakamatwa kamatwa sana, uko unakamatika kwenye mapenzi yakavunjika?
Hamna vibuti. Issue ni vibuti.
Unapigwa vibuti.
Yeah, vya kutosha.
Unapigwa vibuti. Braza unapigwa vibuti.
Yeah.
Na kibuti umekisikia lakini eh? Kimefanya pa.
Angeeleza mahusiano yake yalivyokuwa vizuri, kaanza ni kwamba watu wanamtia kibuti. Hapo.
Kuona wewe ukasema sitaki kuingia kwenye msururu. Kaka, umeyasikia haya?
Nimesikia, naomba nikuulize swali moja.
Sawa.
Hivi ninaposema kibuti umeelewa maana yake ni nini?
Nimeelewa.
Na pia umenisikiliza nilichokisema mwanzoni.
Maana yake ni nini?
Nimesema hivi kwamba wananipiga kibuti ni kwa sababu. Sababu ni kwamba naonekana sieleweki, lakini kumbe nipo katika haso za maisha, ili mradi nimtafutie na yeye.
Ndio, ndo pointi kuu na mimi. Kumbe kajijua. Unajua neno ukilitamka mwenyewe umesema umejijua kwamba unapigwa kibuti wanawake kwa sababu wanakuona huwe. Yaani neno ukiliongea liangalie na litafsiri. Umesema umeonekana ueleweki. Kwa hiyo hata mimi katika masikio yangu ndo kitu nilichosikia hicho.
Na ndicho ulichokiona naye mwenyewe haelewekeki.
Hivyo hivyo.
Umemsikia?
Yeah, nimemsikia.
Ulivyosema ni wewe mwenyewe ndio umesema wananipiga kwa sababu sieleweki, na sasa hiyo akaona mweleweko ndo huu haueleweki.